Sheria namba 11 kati ya sheria 17 za mpira wa miguu kwa hakika ni sheria ambayo imekuwa ikizua maswali mengi sana miongoni mwa wadau wa mpira wa miguu nchini na hata duniani kwa ujumla. Si kila mtu anaweza kuielezea, si kila mtu anaweza kuitafsiri vema, na ndio maana hata sisi tumeona ni bora tujisalimishe kwa wataalamu, tujisalimishe kwa watu ambao wanaweza kuitafsiri kwa usahihi zaidi. Karibu sana Mr. Liunda.
Asante sana. Jina langu naitwa Leslie Leonard Liunda. Ni mwamuzi wa mpira wa miguu mstaafu. Niliingia uamuzi mwaka 1986 kwa mara ya kwanza nikiwa naingia daraja la tatu, nikachezesha chezesha hapo, lakini ilipofika mwaka 95 nikawa mwamuzi wa msaidizi wa FIFA ambayo nimekaa ndani yake kwa takriban miaka 10 nikiwa FIFA referee, na ilipofika mwaka 2004 nikastaafu kuchezesha. Katika kipindi hicho nimechezesha kusema kweli mechi nyingi sana. Mechi nyingi kwamba pamoja na mechi nakumbuka na karekodi kidogo kazuri kidogo kwamba miongoni mwa waamuzi wote waliowahi kupita hawa, mimi nimeshiriki kucheza kiwanjani mechi ya Simba na Yanga mara 11. Nafikiri hawa wanaokuja sasa hivi akina Komba nao wana nafasi hiyo kupata hiyo rekodi. Kama watavunja basi itakuwa jambo zuri sana, na mimi napenda wafanye hivyo. Lakini kwa kipindi chote hichi toka mpira umeanza hapa tunacheza Simba na Yanga, nimecheza Simba na Yanga mara 11 kuliko mtu yote ambavyo amewahi kufanya. Na nimecheza mara 11 Simba na Yanga, naishi Dar es Salaam, nakaa Dar es Salaam. Watu wa Simba na Yanga hao wa zamani wakati nachezesha mpaka naacha wanaweza kuwa mashahidi. Sijawahi kuonyeshwa kidole, sijawahi kutukanwa kwenye mpira, matusi yale ya kimpira, vitu vya kawaida, lakini sita fulani ya kimaamuzi kwamba siku moja tulitoka kiwanjani kwamba nimewaudhi kwamba timu ya Simba au Yanga sikuwatendea haki, kwa sababu nilikuwa nafuata ile misingi niliyofundishwa na nilikuwa nafanya kazi yangu vizuri. Baada ya hapo, kwa kuwa FIFA referee, kwa wakati wetu hakukuwa na michezo mingi sana kama ilivyokuwa sasa hivi, lakini unajua mechi hizi ziko katika category, mechi A, mechi B. Mimi nimecheza mechi zile wanasema category A, timu za taifa zikicheza zaidi ya mechi 50. Ha? Ni nyingi sana. Mwingine nafikiri tulicheza naye kwa namna hiyo ni Omar Abdulkadir, tumecheza naye kwa kiwango hicho. Kwa hiyo unaweza kusema kauzoefu kalikuwepo kakutosha kabisa, na tournament zingine tumekwenda kuchezesha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini baada ya pale mwaka 2004 na kabla ya 2004 kustaafu, 2002 tukaanza kwenda kozi, kuingia kwenye kozi za kuanza kujiandaa, kwa sababu ni vyema hata wanaochezesha sasa hivi kutengeneza mazingira ya kujiandaa kwamba siku moja nitawacha. Kwa hiyo 2002 tukaanza kwenda kozi, tukaenda Ethiopia kule tukafanya kozi ya kuwa wakufunzi. Kuna kozi zilizofanyika hapa nyumbani, kozi wanaita kozi za Futuro. Wakati Futuro inaanza tukaingia, tukaendelea kufanya kozi 2004. Baada ya hapo toka 2004 mpaka leo hii takriban kozi za CAF na FIFA zaidi ya 15 20 ambazo nimekwisha kufanya mpaka leo hii kutambulika kama ni mkufunzi ambao CAF wananitambua na FIFA wananitambua kupitia mlango wa Futuro. Kuna kitu wanaita Futuro. Kwa hiyo kuna Futuro instructors wanaotambuliwa na FIFA na mimi ni miongoni. Wao wakufunzi wamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna wakufunzi wanaoshughulika na mambo ya ufundi, tunasema technical, na wengine wanaoshughulika na utimamu wa waamuzi, kuwatengeneza physical, wanasema physical instructor. Mimi ni technical instructor. Nashughulika na ufahamu wa sheria, kufahamisha umahiri wake, namna ya kuchezesha, makosa ya kuchezesha, kuelimisha sheria, kuelimisha waamuzi, wadau. Hayo ni miongoni mwa majukumu yangu. Nyumbani natumika kama hivyo mkufunzi, nafundisha, lakini kwa CAF natumika kama mkufunzi, natumika kama asesa wa mechi zao, natumika kama kamisa kwa FIFA, natumika kama asesa kwenye mechi za World Cup tunacheza kama asesa, kwenye mechi za CAF tunacheza kama asesa, na mechi zingine nateuliwa kwenda kuwa kamisa pale wanapoona kwamba kazi hizo zote mbili zikafanywa na mtu mmoja, nashiriki kwa namna hiyo. Kwa hiyo kusema kweli, uzoefu toka 2002 mpaka leo hii 2022, ukichukulia kwamba nimechezesha mpira kwa muda wa miaka 20, nachezesha mpira.
Najivunia kusema kwamba mchango wangu sio mbaya kwenye mpira, uelewa wangu namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba naweza kuelewa, naweza kutafsiri, na kuna mitandao ya kwetu ya wakufunzi kwamba ina maana, kwa mfano tukio lilotokezea juzi nikiona kwamba limenishinda naweka katika makundi yale wakufunzi na maasesa tunaotambulika na FIFA na CAF, naweka kule ndani, tunafanya mjadala ili kupata majibu ambayo tunaweza, kama mwenyewe amenishinda, ili kupata majibu ambayo tunapaswa kuwahabarisha watu. Kwa hiyo napenda kuwafahamisha wadau kwamba yale tunayokwenda kuyazungumza si maneno ya kwangu kichwani. Sina mapenzi mambo ya Simba, mambo ya Yanga, mambo ya Gwambina, mambo ya sijui ya Ruvu. No, I don't care. Mimi nafuata mapenzi yangu kwenye uamuzi. Kwa hiyo napenda sana watu waelimike, na tukitazama kama uzoefu niliokuwa nao, nafikiri tutakubaliana kwamba ninachowaeleza naeleza kitu ambacho si cha kubuni, kitu ambacho nafahamu.
Mwalimu Liunda, tuna wakati wa kuzungumza na wewe, lakini tunatamani tuzungumze nawe kuhusu sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa sababu muda hauwezi kutosha, basi angalau leo tuzungumzie sheria namba 11.
Kwanza tuzungumzie kama ulivyosema, pamoja na kuzungumzia sheria zote 17, leo tuzungumzie sheria namba 11. Sheria namba 11 inazungumzia kuhusu kuotea au offside. Kuna watu wengine wanatumia neno kuzidi, lakini tunapozungumza kisheria tunalikataa neno kuzidi, kwa sababu kuzidi ni kitu ambacho labda kiko ndani ya glasi au ndani ya chupa au sufuria, umekiweka ujazo wake umezidi. Lakini neno sahihi linalopaswa kutumika ni neno kuotea. Na wako labda wanahabari, wachambuzi wanapozungumzia sheria namba 11 wanazungumzia wakisema ni kanuni ya 11. Kwanza ningependa tusahihishane kwa wale wote watakaokuwa wanatusikiliza kwamba kanuni ni kitu kingine na sheria ni kitu kingine. Kanuni ni kitu ambacho kinatengenezwa kwa ajili ya kuendesha mashindano, lakini sheria zipo kama vile ambavyo zimetengenezwa huko na FIFA, na sisi miongoni mwa wanachama wa FIFA tunazitumia sheria hizo katika mashindano mbalimbali ambayo tunacheza kwa madhumuni mbalimbali. Kwa hiyo tunapoitazama hii sheria namba 11 sheria namba 11 tafsiri yake, tafsiri kwanza inasema kwamba mchezaji atakuwa katika nafasi ya kuotea, au ni wakati gani pale mchezaji tutasema kwamba huyu yuko katika nafasi ya kuotea. Tafsiri ya kuotea inaanzia nusu ya pili ya kiwanja. Ina maana mchezaji hahesabiki kuwa katika nafasi ya kuotea endapo atakuwa katika nusu yake. Kama tunavyofahamu, tutakuja kuelezana huko tena baadaye, kiwanja kimegawanyika katika sehemu mbili. Timu A inakaa upande mmoja, timu B inakaa upande mwingine. Kwa hiyo huyu mchezaji wa timu A atahesabika kwamba yuko katika nafasi ya kuotea endapo tu atavuka ule mstari wa katikati na kuwa katika upande wa kiwanja cha timu B. Sasa sheria hiyo maelezo yake yanasema kwamba mchezaji atakuwa katika nafasi ya kuotea endapo atakuwa karibu zaidi na mstari wa goli wa timu pinzani kuliko vyote. Neno vyote ni muhimu sana kuliweka, mpira na mpinzani wa pili wa mwisho. Lakini mchezaji huyu atakayekuwa karibu zaidi na mstari wa goli wa timu pinzani kuliko vyote, mpira pamoja na mpinzani wa pili wa mwisho, mwili wake, mwili umegawanywa. Sehemu gani ya mwili ambayo ikiwa karibu zaidi na mstari wa goli wa timu pinzani kuliko vyote ndio itahesabika kwamba mchezaji katika nafasi ya kuotea? Mwili wake wote ikiwa pamoja na miguu, kichwa, tumbo. Tunaiondosha mikono. Mikono haitahusika. Kama mikono ndio itakuwa karibu zaidi na mstari wa goli wa timu pinzani kuliko vyote, basi mikono haihesabiki katika tafsiri, kwa sababu mikono haichezi mpira kwa wachezaji wale wa ndani. Mchezo wa mpira mikono inatumika tu kwa mlinda mlango, naye anapokuwa katika eneo la penalty ya timu yake. Kwa hiyo tukiondoa pamoja na tafsiri hiyo ambayo nimetoka kuisema, huyu mchezaji kwa kuwepo kwake tu kwenye nafasi ya kuotea hatumuadhibu.
Bali tutamwadhibu huyu mchezaji aliyekuwa katika nafasi ya kuotea endapo kwa kuwepo kwake pale au baada ya kuwepo kwenye nafasi ya kuotea, mpira utakapokuja basi atakuwa anaingilia mchezo au anamuingilia mpinzani au anapata faida kwa kuwepo kwenye nafasi ambayo yupo. Sasa tuitazame kwanza tunaposema kuingilia mchezo, tafsiri yake ni nini? Ni kwamba yule mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya kuotea, pale atakapokuwa yuko katika nafasi ya kuotea, mpira ukapigwa kwenda kwake, aidha akaukimbilia au ukamkuta akiwa anatokea nafasi ya kuotea, akaenda kuucheza au kuugusa, basi ndipo atakapokuwa ameingilia mchezo. Na hii tuelewane kwamba kuna utofauti kati ya kucheza pamoja na kuugusa. Kwa hiyo si lazima aucheze, bali si lazima auguse, bali hata akiucheza bado atahesabika. Na kucheza tunasema mchezaji mwingine anaweza kusema huyu namna gani anasema mchezaji anaweza kucheza pasipo kugusa. Inawezekana. Kwenye utaratibu wa kucheza mpira, mpira utakapokuwa unapita umbali ambao yule mchezaji husika ana uwezo wa kuucheza kwa kunyosha mguu wake, kwa kuruka akaupata, kwa kunyosha tu, kusogeza tumbo lake akaupata, ndio tunasema kwamba kucheza. Ndio maana tunasema hata wale wengine wanasema neno ambalo mtu yoyote ukisema analielewa, anapofanya ile body feint anaweza kufanya pasipo kugusa mpira na akawa amefanikiwa kumpoteza yule mpinzani wake. Ni sehemu ya kucheza mpira. Lakini la pili nimesema kwamba endapo mchezaji huyu ambaye yuko katika nafasi ya kuotea atamuingilia mpinzani. Kumuingilia mpinzani ni kwamba huyu mchezaji aliye katika nafasi ya kuotea anatoka mahali alipo, aidha kuja kumkaba, aidha kugombea mpira pamoja na yule ambaye mlinzi wa timu husika, basi kwa sababu anatokea nafasi ya kuotea, basi atakuwa anamuingilia mpinzani. Lakini pia wakati mwingine wadi inatokezea sana wakati free kick zinapigwa, yani adhabu zinapopigwa, adhabu ndogo, adhabu kubwa zinapopigwa kuelekea kwenye goli husika. Mchezaji anaweza kusimama mbele ya mlinda mlango au mlinzi yule wa mwisho akiwa kwenye nafasi ya kuotea, lakini akawa anamfanya huyu mlinda mlango au huyo mlinzi aliyekuwa mwisho ambaye anamfanya yeye kuwa katika nafasi ya kuotea, anamzuia kuona mpira unapokuja. Anasimama mahali ambapo huyu mchezaji mlinda mlango au huyo mlinzi anakuwa hana amani ya kucheza kwa sababu ya uwepo wa yule mchezaji ambaye katika nafasi ya kuotea. Hili swala la kuingilia mpinzani anayetokea kwenye nafasi ya kuotea linaingia hapo. Kwa hiyo la tatu tumesema kupata faida. Hii kupata faida inahusisha mpira kwenda kugonga na kumrudia huyu mchezaji, yani wanasema rebound, kwamba mpira mchezaji yuko katika nafasi ya kuotea, lakini mpira umepigwa kwenye, umegonga kwenda kugonga mlingoti wa goli, unamrudia yeye, una goalkeeper anauokoa, unamrudia yeye, umemgonga mlinzi, unamrudia yeye. Utakapomrudia na huyu akaucheza, umegonga mtamba panya, umegonga mlingoti wa kibendera, ukamrudia yeye. Yote hii itahusisha kwamba kwa sababu alikuwa katika nafasi ya kuotea, basi amefaidika kwa kuwepo kwake pale, ndio maana anakwenda kuadhibiwa. Sasa basi, pamoja na hayo, inaongeza ndani yake kwamba mchezaji huyu ambaye yuko katika nafasi ya kuotea, endapo ataucheza mpira ambao kwa mara ya mwisho, ili aadhibiwe kwa mara ya mwisho, huo mpira lazima huo ulichezwa na ndugu yake. Yaani ndugu yake ameupiga mpira kwenda kwake na yeye ameupata moja kwa moja mpira kwa mara ya mwisho ulikuwa umechezwa na ndugu yake, ukamwendea yeye akiwa katika nafasi ya kuotea, na endapo misingi ile yote mitatu mmoja kati ya huo unakidhi vigezo, basi yule mchezaji ndipo anapaswa kuadhibiwa. Lakini kuna wakati mwingine mpira unamwendea mchezaji ambaye yuko katika nafasi ya kuotea, lakini hautoki moja kwa moja kutoka kwa ndugu yake, umechezwa na mchezaji wa timu pinzani. Hapo imegawanyika katika sehemu mbili. Moja, endapo mpira umepigwa na ndugu yake, lakini kabla ya kumfikia yeye ukamgonga mchezaji wa timu inayozuia, ukamwendea yeye, basi Mchezaji yule pamoja na kwamba umemgonga mchezaji wa timu pinzani ukamwendea yeye, basi yule mchezaji bado ataendelea kuadhibiwa kwa vigezo vile vitatu kwamba je, aliingilia mchezo, alimuingilia mpinzani au amepata faida kwa kuwepo kwa nafasi pale, nafasi hiyo, kwa hiyo ataadhibiwa. Lakini endapo mpira umepigwa ukamfikia mlinzi na mlinzi huyu kwa makusudi akaamua kumpasia labda mlinda mlango wake kule nyuma, au anampasia ndugu yake aliyeko kule nyuma kwa makusudi, bado yule mchezaji hataadhibiwa kwa kosa la kuotea, kwa sababu mpira huu umechezwa moja kwa moja na huyu mlinzi ambaye ameucheza kwa kupasia. Kwa kitendo hiki ambacho anakifanya kinaondosha ile misingi yote mitatu. Yuko katika nafasi ya kuotea bado, lakini ile misingi mitatu tunayoitazama haitakiwi kutazamwa tena, kwa sababu mpira huu kwa makusudi umechezwa na mchezaji wa timu inayozuia kucheza na kumchezea na mwenzake, na yeye huyu mchezaji akiwa katika nafasi ya kuotea, aidha umemwendea, aidha ameufuata kuna kucheza kwa namna yoyote itakavyotokezea. Na wakati mwingine vile vile huyu mchezaji anayezuia endapo ataucheza, tunasema deliberate play. Ya kwanza ile ni deflection, umemgonga. Ya pili deliberate play. Deliberate play maana yake huyu mchezaji ameucheza kwa kukusudia. Kulikuwa na shida kubwa sana kwa msimu uliopita kwa waamuzi kutofautisha, kupambanua hii sheria inayosema deliberate play. FIFA wakaleta mwongozo wa maelekezo ili tuwaelekeze waamuzi na wadau, wachezaji na wengine tafsiri ya deliberate play.